Wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z kupiga watoto risasi mguu, mambo ya mauaji. Wakenya ukiuliza hii Wakenya wote wanajua mambo ya mauaji. But mimi nataka nishukuru civil servants na public officials ambaye wanatuletea information, wale waliniletea hiyo maneno ya 7 billion. Mkijua Kasongo anapanga kuiba kitu, mnatafuta Methu, Karungo, Malala, Kalonzo, Wamalwa, mimi, mtafute njia, mjifiche. Mpige na ile signal, msipige na WhatsApp. Wameanza kusikiza WhatsApp. Mtuambie maneno. Tukipata microphone tunatangaza Kasongo. Inapotea. Aendelee kukasirika. Neguo. Because wamesema wanaenda nyumbani. Yeye wanasema ati ni injury time. Ati wachukue kila kitu ya Kenya. Mpaka hii Kenya huyu mtu akirudi atauza Kenya. So mimi mkinipatia ruhusa sitaki kufanya kazi nyingine sasa. Ni kunusa nusa, kunusa nusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba natangaza. Na nyinyi mnachukua kelele. Kama leo mawakili, madaktari wamepiga kelele. Mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital ni private. Sasa hiyo Kasongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital. Amelia aramemerageria mata. Ina mundu ti muru. How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini hala, si ndio? Na hatutawacha halale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda? Mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough. And William Ruto, wewe umezoea uongo. Can you make up your mind why you betrayed Rigathi Gachagua at the mountain? Because you keep on giving reasons, different reasons every day, depending on where you are. Siku ulitaka kunifukuza, uliita Wakalenjin, ukaambia ati nataka kupindua serikali yako tukiwa na Gen Z. Ukaita wabunge ya mlima, ukaambia naitisha wewe bilioni 10 kuliko unipatie, wacha ugawie. Ukakaa ukalizwa na wazungu, iko shida gani? Ukasema I'm divisive. Ukatafuta watu ya Raila, ukaambia hii mtu ni mkabi.
Lakini we have a president ambaye ile tamaa ako nayo ya mali ya shamba, na sasa tumeanza kuwa convinced ya kwamba Ruto has realized this one term issue we've been talking about, he is actually going to be a one term president. So in 5 years, William Ruto wants to be richer than Kenyatta Jomo aliyekuwa president 15 years, than Uhuru Kenyatta alikuwa president 10 years. So anataka the Kenyattas after 30, 25 years, na the Mois after 24 years. He wants to do all this in one term of 5 years. That is why mkisikia yale Riggy G amesema, msifikirie ni mzaha. Tunaona zile footsteps kama za yule jamaa alikuwa anaitwa Pahom. Alitembea kila pahali. Tumekuwa sekta ya uchukuzi. Jomo Kenyatta International Airport. Tulienda kotini kusimamisha na Kalonzo, sasa amerudi kule anarudisha Adani. There is a new company called DA ambayo ako anarudisha Adani through the back door. Port zetu ya Mombasa, port ya Lamu, we see him in the transport sector. Bado anaendelea kunyakua huko. Energy sector, hata mafuta kule Turkana. Stima yetu Ketraco. He is everywhere, we see his footsteps. So we cannot for a minute, for a day, for the next remaining few months Ruto is president, we will not shift our focus from you, Bwana Kasongo, because you are the problem of Kenya.
Sisi tuomba watu wetu muendelee kusimama nasi ili tuhakikishe ya kwamba tunatatua mambo haya. Mwisho, Bwana Duale amesema leo Nairobi Hospital is a private hospital, the state will not interfere. So we want to tell Bwana Duale they should stop interference in a private hospital. Dr. Obwaka wenzake tunasikia wameachiliwa leo, but the harassment they went through, kushikwa jana wapelekwe Muthaiga police station, Chris Bichage amepelekwa station nyingine, it is pure harassment and coercion. For us in the opposition, we are saying this abuse of power, it must stop. Sitaki niseme kuliko hapo, niombe ya kwamba tutembee pamoja kule Western, tukitoka kule na ndugu yangu Senator Malala. We want to assure you Bwana Ruto akitoka Western, mtupe ruhusa na hii team turudi huko tufagie yote ikuwe one. Tumekuwa jana na watu kutoka Pwani, Jicho Pevu ametuambia pia Coast, tukitoka Western tunataka tuingie kule Coast tufagie yote ili ikuwe one. Na Kiambu hapa mnasemaje? Mtasimama na Thang'wa? Mtasimama na Gachagua? Tutembee pamoja. Asante, Mungu awabariki.
Si tumkaribishe kuzo wetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mwambie hi cousin. Hi kuzo. Cousin hi.
Familia ya Mama Lucia Thang'wa, my colleagues, waombolezaji wenzangu, mimi nitakuwa mfupi sana kwa maneno. Kwanza nilikuja nimechelewa kwa na hafla zingine, lakini zote tunaungana pamoja kusema pole kwa hii familia na pia kuenzi wale baadhi yenu, nyinyi nyote 13, wengine wawili wamelala, nyinyi nyote hata kupitia kitinda mimba wenu, whom I said I now know is thoroughly spoiled. Najua kitinda mimba ananyakua mali yote. And Father, what a blessing, a blessed family, na mmesimama pamoja. I watched when you released your mom. Nilikuwa nikidhani those balloons zitatua kwa miti. Tuliziangalia vizuri sana. Zilitua kabisa kwa taratibu. And I think if you allow me, we can clap for your mom because she has lived a wonderful, wonderful life. And all of us join with you and to say, may the good Lord rest our soul in eternal peace. Zote twahitaji hata umri, Mungu akampa umri, lakini wakati huu tukimwaga huyu mama, a matriarch of 13, pia hatuna budi ila kufikiria yale ambayo sasa hili yanaendelea kwa nchi yetu. Kwa hivyo mnikubali niseme mawili peke yake. Ya kwanza, Dr. Obwaka na wenzake Chris Bichage wameachiliwa kwa dhamana personal bond ya 5 million. Ni kwa sababu jana tuliweka wazi ambayo yanadhihirika kwa hospitali yenye hospitali ya fahari kubwa sana, sio tu kwa nchi yetu bali pia kwa eneo nzima hili. Hata wakati wa COVID, United Nations walikusanya watu wao wakashirikiana na Nairobi Hospital wakaweka special ward na kudeal na United Nations personnel in the whole of the region. Sasa mimi mwenyewe siwaamini wakisema wamekubali Nairobi Hospital is a private hospital. Itatubidi tuweke macho because ikiwa kusema kweli William Ruto we want to give this notice hapa kwa heshima huyu mama Senator Thang'wa. We will not allow even foreign investors to participate in illegal investments. So for you, therefore, at the level of the Senate, we are giving that warning that If you think you're going to take whatever it is and put it in infrastructure bond, unaleta pesa zako, ujiadhari, because we will follow. These unconstitutional dealings is the most important agenda item. We will not allow the country to be auctioned without Kenyans knowing what is going on. I can't think of a more important agenda for us in what William Ruto anasema kuna kikundi kinaitwa United something. I want to tell Mheshimiwa Ruto, hiki kikundi, we are United Alternative Government in waiting. Tunasubiri tu na hatutataja yote ambayo mengine tutasema, pengine nataka mengine tuyataje ndio aanze tu kusema mengine, because we can. I am reminded of what you are told, Ndugu Riggy G, yesterday in the book of Proverbs 14, 34. Righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people. The preceding verse inasema at 33 inasema that dalili ya mtu mjinga ni yule anatoa yote yale ambayo anapanga kufanya. We will not do that. We will have to do serious things. The last point. Sasa wameweka 2 billion shillings ati walipe ridhaa kwa wale watoto jinsia ambao waliuawa. And I hope it is going to cover 2023 and 2024. But Kenyans will never take that. Yaani itakuwa tu unaua watoto na kulipa ridhaa. It can't work. We want to see prosecution of those police officers who use police, wananchi wananunua hizo mabunduki na pesa zao, ushuru wao, alafu natumika vibaya. Wengine, those officers were caught on camera, on international media, wakiua watoto. We want to see prosecution of those officers so that you can then complete accountability. But not to say before June, utakuwa umepeana 2 billion shillings. It's like that is the price of a Kenyan child. Even 10 billion is too far little for one Kenyan son or daughter who is killed, who is felled by a police bullet in a manner that is not in accordance with the rule of law and the constitution. Kwa hivyo mimi naomba nikome hapo, and Senator Karungo, wewe ni mtangazaji. Hiyo sauti ya utangazaji na ienee Kenya nzima. We are here to encourage you together with your family. Wonderful family. Some of them I notice a young man challenged, right? But a member of the family. You are very proud of him, very proud of that young man. So that family, that represents a Kenyan family with challenges, wengine wanafanya vizuri and I think Riggy G atalala vizuri sana. Yale ameongea jana na leo, hata punda akalia pale, alilia punda. Yaani alitaja Riggy G what is doing the railway city inakuwa messed up na pesa za Uingereza na watu wakawekwa kwa mandege na kutimuliwa mbio kutoka Kenya. Akaongea akaongea mpaka punda akalia. Na kukumbuka Raila alikuwa anasema punda amechoka. Wakenya wamechoka. Punda imechoka, punda amechoka, na hatuna budi hili tushikamane pamoja. What Kenyans want to see, this unity of purpose. But we see now the number 6 ladies, eh? Karungo, your sister who is following the example of your mom. What number is she? Number 6. Ako na watoto 9. No, you don't have to stand. You don't have to stand. No, no, tunakuheshimu, usisimame. Sasa we Riggy G bwana, umesema watoto wawe 6. Huyu mama amefika 9. Because you see, it is a way of saying we must celebrate life. We must celebrate life. And I know huyu ndugu spend a lot of time akisema Central Kenya mnataka kumalizwa na illegal drinks, ndio nyinyi msizaane. And yet the biblical rule is there. Yeah. So Now, Kamau, no, sorry, Senator, you have only two beautiful daughters. Ongeza moja wafike watatu. Alafu vijana watatu. I think you said there was serious conversation going on. Very serious. Maybe you'll have tried to do a little thing in remembrance of your mother, because you are the last born. You are the last born. You have to do something. So it is not a difficult conversation. Ukitaka kunihusisha, tutakuja na Senator Methu, who is your good friend. Tupange hiyo maneno, alafu tuonekane. But we are sending a simple message that life is important, and this is why we are here to celebrate life. May God once again rest our soul in eternal peace. Amen.
Thengio mũno. Nĩ mũkũgeithania? Nĩ mũkũgeithania? Mũtumia ũyũ ũkomete haha nĩ atũkenetie. Nĩ ciana 13. Ũguo nĩ kuonania ũrĩa ndĩraugĩte ithathatũ no kũhotekeke.